Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mkaribishe Roho Mtakatifu akaseme na wewe tunapoenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa jina la Yesu tukamwambie Mungu tunajua habari za nguvu zake. Amina.
Ninajua habari ya nguvu zako, ndiyo maana nakuabudu. Oh, Baba, ninajua habari ya msalaba, ndiyo maana ninakuabudu. Baba, nimejua, ninajua habari ya nguvu zako,
Ndio maana
ninakuabudu. Baba, nimejua, ninajua habari ya msalaba, ndiyo maana ninakuabudu.
One more time.
Ninajua habari ya nguvu zako,
Ndio maana Yesu,
ndio maana ninakuabudu.
Bwana, nimejua habari ya msalaba wako.
Nimejua habari ya msalaba,
Ndio maana Yesu,
ndio maana ninakuabudu. Nakupenda Yesu, ndio maana ninakuabudu. Nakupenda, nakupenda, ndio maana ninakuabudu. Yesu, nakupenda. Nakupenda,
Nakupenda Yesu.
Asante kwa uaminifu wako Bwana. Tuko mbele zako Mungu wangu katika kipindi hiki kifupi cha neno lako e Bwana, ninakuomba Roho Mtakatifu ukaniongoze katika uweza na nguvu zako, katika baraka zako, katika kila namna ambayo Roho Mtakatifu ungependa kuona ikitendeka katikati yetu. Ninanyenyekea kwako Bwana, mimi ninashuka na kupungua, wewe Bwana ukainuliwe katikati yetu. Asante kwa siku ya baraka na ya furaha ambayo Bwana unaenda kugusa maisha yetu kwa namna ya tofauti. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Shangilie Mungu kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante King Praise. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu, na kama ambavyo tumekuwa tukiiombea na kujiandaa kwa ajili ya siku ya leo, ni siku ambayo tutaenda kumsifu Mungu, ni siku ambayo tutamshangilia Bwana, lakini ni siku ambayo Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika maisha yetu. Nami niko mahali hapa ili kuweza kukusogeza tu kwenye neno la Mungu kwa kifupi sana, alafu baada ya hapo tutarudi kuendelea kumsifu na kumwabudu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika sura ile ya 4 utaenda kukutana na habari za Yesu Kristo alipoenda pale kwenye kile kisima pale Samaria ili kwenda kukutana na yule mama aliyekuwa na shida ya roho ya uzinzi. Maandiko yanasema saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nini maana ya kuabudu? Kuabudu maana yake ni ile hali ya utegemezi kati ya mwanadamu na Mungu, kwamba mwanadamu anakuwa anamtegemea Mungu katika kila eneo la maisha yake. Mtu anayekuwa akitegemea kitu fulani katika maisha yake ndio mtu ambaye utasikia wanasema huyu bwana anaabudu sana kitu fulani, huyu bwana anasujudu sana kitu fulani. Kwa hiyo ile hali ya utegemezi, ukimwona mtu anaenda sana kwa waganga wa kienyeji, maana yake tegemeo lake liko kule, na kwa sababu hiyo anakuwa anaabudu miungu hiyo mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunapofanya ibada ya kusifu na kuabudu, maana yake ni kwamba tunamwonyesha Mungu ya kuwa mahusiano yetu tulionayo kati yetu sisi na yeye ni kwamba sisi tunamtegemea yeye Mungu katika kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo kuabudu kwa siku ya leo kukujengea mahusiano haya ya kwamba mimi ninaposema ninamwabudu Mungu, maana yake hakuna kitu ninachoweza nikakifanya pasipo msaada wa Mungu. Na ndio maana ninaenda mbele za Mungu, ndio maana ninasikiliza anasema nini, ndio maana ninajibidisha kufanya kile ambacho Mungu ananiagiza kukifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua pasipo yeye siwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanaposema ya kuwa saa inakuja nayo ipo sasa, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, anatafuta kitu gani? Anatafuta kile ambacho tunakuja kanisani kama physically, yani tunakuja katika mwili kanisani, anatamani akione na rohoni kiko vile vile, ya kwamba na roho zetu zinakuja kanisani. Hebu muulize mwenzako, roho yako iko kanisani? Kama haipo kanisani, inamaanisha wewe sio mwabudu halisi. Na siku hii ya leo tunataka tumwabudu Mungu katika uhalisia. Na kwa sababu hiyo ni lazima roho yako uilete kanisani. Mwambie mwenzako, rudi haraka kanisani, tunataka kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa uko mbali, fanya haraka, rudi haraka hapa kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na katika kumwabudu Mungu viko vitu ambavyo vinaenda kutendeka. Siku moja nikiwa niko safarini, naenda zangu kwenye vita, naenda zangu shuleni. Mimi chuo changu wakati nasoma DIT ilikuwa ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naenda vitani, mwanajeshi, nimejikoki, ninaenda vitani. Nimeondoka nyumbani sina shilingi 100 wala nauli sina. Nikaambia wazee kwamba ninakwenda chuoni ninayo nauli. Nikaambia nyie tulieni, bakini hapa. Kumbe hata nauli ya daladala sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda nimekanyaga, nimefika stendi pale. Wakati nimetulia pale stendi napiga hesabu, hapa nitapiga saundi gani kwenye basi mpaka wanifikishe Dar es Salaam. Mungu akaniletea neema, nikapata shilingi 10,000, nikakata tiketi basi wakati ule wa Scandinavia. Nimewahi kuwashuhudia hapa. Nikaenda nikaingia kwenye lile basi kwenye siti iliyokaa vizuri, nikaibetua kidogo alafu nikalala. Full of stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huko unakoenda nikishuka stendi pale, sijui nafikaje huko chuoni ninakoenda. Ndio maana nasema nilikuwa naenda wapi? Vitani. Wakati nimetulia kwenye kile kiti pale, moyoni mwangu nikasikia kuanza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Wakati nikiendelea kusikia ile hali, nikauruhusu moyo wangu kumsifu Mungu pamoja na stress ninazoenda kukutana nazo huko.
Nikaanza kumsifu Mungu, nikaanza kumsifu Mungu. Ghafla nikapotelea katika ndoto, nikamwona malaika mmoja mkubwa sana ambaye tulikuwa tukisifu kama nje hapo kwenye hii madhabahu hapo ya mkutano. Nikaona bonge moja la mtu limepiga suti ya bluu kali na tai nyekundu, likiwa linasifu. Kiuno chake kilikuwa kiko juu kwenye yale matawi ya mwisho kabisa kule ya mkuyu. Tulikuwa tukisifu hapa, baadaye akatokeza na yeye akaanza akaungana na sisi, tukaanza kusifu, tukaanza kusifu, tukaanza kusifu. Wakati tunaendelea kusifu kule kule, nikasikia furaha na amani ambayo haijawahi kutokea. Yale maono yalipoondoka faa, nikasema naenda kutoboa huko nakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nilipigika, lakini nilitoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimekufikishia ujumbe huu? Hata kama una stress za namna gani, hebu rudisha roho yako mahali hapa. Tumwabudu Mungu katika uzuri wake. Tumwabudu Mungu kwa namna ambayo inampendeza yeye. Alafu utakapokuwa mahali hapa, Mungu ataanza kukuonyesha huko unakoenda ya kwamba niko pamoja na wewe. Aliruhusu wakina Abednego, wakina Shadrach, wakina Meshaki wapite kwenye moto. Angeweza kuzuia wasipite kwenye moto, lakini akasema mtatengenezaje historia? Mtaingia kwenye moto lakini hautawaunguza. Kwa hiyo hata wewe unapokuwepo mahali hapa, tengeneza huo moyo ya kwamba nitaingia kwenye moto lakini hautaniteketeza, na kwa sababu hiyo nitamsifu Mungu kwa viwango ambavyo sijawahi kumsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie, wakati nikiendelea na maombi kuiombea ibada hii, Mungu akanionyesha kuna watu wawili, mabinti wawili. Mmoja nikamfahamu vizuri kabisa, mwingine sikumfahamu vizuri. Akanionyesha mabinti wawili wamepoteza cheni zao za dhahabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akanionyesha wale watu wamepoteza zile cheni zao za dhahabu. Sasa wakaanza kuhangaika namna ya kuzipata, lakini wakati wanahangaika namna ya kuzipata, ghafla wakazipata zile cheni zao. Mtu mmoja akapata ile cheni yake ya dhahabu. Alipopata cheni yake ya dhahabu, na kuambia nini kilichotokea, ghafla utukufu wa Mungu ukawa umerudi kwake. Maana ya ile cheni nilikuwa natafuta, Mungu, hii cheni inamaanisha nini? Akaniambia mtu anapovalishwa cheni ya dhahabu, anavalishwa ujasiri, lakini anavalishwa mamlaka, anavalishwa cheo na heshima. Akanikumbusha kwa habari ya Yusufu, alivalishwa cheni ya dhahabu na mfalme alipotafsiri ndoto. Akanikumbusha kwa habari ya wakina Daniel, walivalishwa cheni za dhahabu walipotatua changamoto mbalimbali. Mungu akaniambia walipoteza utukufu wao, walipoteza kibali chao, lakini Mungu anarudisha tena utukufu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambia yule mtu aliporudishiwa ile cheni, ghafla akanunua kitu kinaitwa BMW X3, akanipa na lifti na mimi. Tena tulikuwa tunatoka kanisani, nikasema nakushukuru Mungu maana nimepata lifti kwenye gari kali na mpya. Ningepanda wapi kama nisingekuabudu Mungu? Kwa hiyo katika kumwabudu Mungu kuna watu wanaenda kubarikiwa, na mimi kama mchungaji nitasafiri kwenye baraka zao. Ningeweza kupanda wapi kwenye baraka zako kama sikumwabudu Mungu katika uzuri wake? Mungu anaenda kukubariki, na mimi kama pasta ninaenda kusafiri kwenye hiyo BMW, kitu cha X3 kipya kabisa kinachong'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ibada hii usizani tu tumesema tu tunamwabudu Mungu. Hakuna kitu kinachotokea katika ulimwengu wa roho kilichokaa hakina maana. Iko maana ya Mungu kuturuhusu kumwabudu Mungu katika siku ya leo. Ndio maana nakwambia hata kama una stress kama za pasta, ziweke pembeni. Sema pamoja na stress nilizo nazo, roho yangu rudi katika ibada ili nimwabudu Mungu katika uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sifu kama hujawahi kusifu, imba kama hujawahi kuimba. Ukiweza kugaragara hata kama kuna vumbi, garagara huku unasema kuna kitu cha BMW kinakuja. Mungu nakushukuru kwa ajili ya hiki. Kwa namna ambayo Mungu atakuongoza kumwabudu, muabudu Mungu, alafu utamuona Mungu akifanya kitu. Na nikamuona mtu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema pastor akaona. Nikamwona mtu mwingine ambaye tulikuwa tuko kwenye ibada, ghafla mvua ikaanza kunyesha, ikanyesha mvua nzuri ya baraka.
Iliponyesha ile mvua, nikaangalia mazingira yalivyokuwa, watu wote wameshaondoka, wamefurahi. Akabaki binti mmoja ambaye akawa anashindwa kuondoka. Nikamwambia njoo, nikambeba mgongoni, nikaenda naye mpaka sehemu ambayo nikasema hapa unaweza ukaenda. Akasema ndio, naweza nikaenda baba. Nikamshusha, nikamwambia nenda na amani ya Bwana. Kuna watu siku hii ya leo tutawabeba mgongoni, tutawafikisha mahali ambapo Mungu alitamani wafike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaja kubahatisha. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu, abudu ukijua kwamba hatubahatishi hapa. Tunapiga pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji kukemea kwa jina la Yesu toka. Yaani leo tunasema tu ninajua sababu ya umeimbaje brother? Nimepoteana tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwabudu Mungu katika uzuri wake. Nisipoteze muda, ninachotamani ni kwamba uelewe kwa nini tuko mahali hapa siku ya leo. Alafu ziambie stress zako, kaa pembeni. Leo ninamwabudu Mungu katika uzuri wake. Alafu utauona mkono wa Mungu unavyoanza kutembea maishani mwako. Ile mvua niliyoiona katika ndoto, utaanza kuiona ikinyesha katika maisha yako. Utaanza kuota ndoto za kunyeshewa na mvua, mvua ikinyesha ya baraka kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu akamwambia yule mwanamke, mwanamke yule alikuwa akitegemea saa ya kumwabudu Mungu kwamba bado haijafika. Anamwambia Yesu, tuliambiwa na wazee wetu ya kwamba tutamwabudu Mungu katika mlima huu. Yesu akamwambia saa ya kumwabudu Mungu imefika, nayo ni sasa, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio sisi tulioko hapa, na hii ndio saa yetu ya kumwabudu Mungu. Karibu timu ya praise, twende tukamwabudu Mungu tukimwamini katika ukuu wake ya kwamba anaenda kuyafanya haya, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Na niliahidi nitachana, si ndio eh? Sasa jana nimemtafuta producer bwana, akawa na ratiba nyingi. Nimefurahi, nimesikia kuna producer yuko pale. Kuna wimbo mmoja nimetengeneza unaitwa wa Mtoto Jeni. Jeni yuko wapi? Kabinti kangu kale, bonge wetu. Yuko wapi Jeni? Ah, huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetengeneza kawimbo kamoja kanaitwa Kamtoto Jeni. Alafu kisa cha Mtoto Jeni na Brother John. Utasikia huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemsikia producer pale, tutaongea baadaye tuone tunafanyaje. Kitu ni kikali, tutamwabudu Mungu mahali hapa na Mungu atafanya kitu. Mungu awabariki sana.
Karibu. Nakuita, unaweza ukanyosha mikono yako. Nakuhitaji Roho Mtakatifu, karibu. Hello voice, nakuhitaji, nakuhitaji. Sauti ya chini. Roho, nakuhitaji karibu, nakuhitaji karibu, peke yako, peke yako, Roho, nakuhitaji karibu, peke yako, peke yako, peke yako, ripo seketele bobo bosaka. Nakuhitaji karibu, nakuhitaji karibu, peke yako, peke yako, Nakuhitaji Roho Mtakatifu, karibu. Wewe ni mwalimu wetu, wewe ni kiongozi wetu Bwana, unatupenda upendo Yesu, unatujali Yesu, unatuinua, unatukumbuta mavumbi Jehova, unatupandisha panapo nafasi. Yesu Takatifu, Yesu karibu. Wewe ni kiongozi mwema, tena ni mwalimu mwaminifu, nakuhitaji karibu. Ninaweza nikaisikia sauti yako ukimwambia nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. Oh, nakuhitaji karibu mahali hapa. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yesu, nakuhitaji Yesu. Oh, Yesu. Hey, Roho Mtakatifu, liko ibaseke. Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu maishani mwetu. Yes, Bwana, tunakupenda, tunakuheshimu Jehova ni Jehova. Karibu Roho Mtakatifu maishani mwetu. Yesu, tunakuhitaji Bwana. Roho Mtakatifu, Roho, Roho, Yesu, karibu kiongozi, Roho, Baba Yesu, we surrender your hand. Yesu, Roho, Bwana, tunakuheshimu Yesu. Yesu, tunakupenda Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo. Karibu. Wewe ni kiongozi, wewe ni mwalimu mwema Bwana, wewe ni jemedari wa vita e Bwana. Unaweza ukaheshimisha maisha yaliyokuwa yako chini e Bwana. Unaweza ukabadilisha historia zilizokuwa zimeandikwa kwa mkono wa chuma e Bwana. Roho Mtakatifu, ninachokielewa, unaweza ukapita katikati wakasema abudu halisi wakakuona Bwana. Roho Mtakatifu, karibu. Liko tarabas. Roho Mtakatifu, karibu. Roho Mtakatifu, Bwana, mwambie Yesu, karibu moyoni mwangu, Roho Mtakatifu. Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Mungu wetu ni Mungu ambaye habadiliki. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuimba, tunasema Mungu habadiliki. Haleluya. Haleluya. Makofi ya juu namna hii, haleluya. Akitawala, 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 mambo ni sawa, mambo ni sawa, mambo ni sawa, mambo ni sawa. Makofi ya juu namna hii. Akitawala, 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 mambo ni sawa, mambo ni sawa, mambo ni sawa, mambo ni sawa, akitawala.
Haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Imba wewe Wamama mje mpige vyombo. Haleluya. Amen.
Wamama tunawaambia sisi ni namba moja kulijenga kanisa la Mungu.
Unaweza ukaongeza zaidi ya hapo. Nisikie kidogo. Kigelegele kwa Bwana. Amejaa neema Yesu, amejaa. Amejaa neema Yesu, amejaa. Amejaa neema Yesu, amejaa. Amejaa neema Yesu, amejaa neema. Amejaa neema. 1, 2, 3, let's go. Unaweza ongeza kidogo.
Vizuri. Mimi sikujua kama mna ibada hii. Nimemsikia mchungaji vizuri akisema habari ya ushuhuda wa ibada hii. Maeneo yote ambayo mmekuwa nikipata neema ya kumwimbia Bwana, nimekuwa nikisikia kwa nguvu kubwa, Yesu aongezeke. Pale unafikiri umemjua bado hujamjua. Pale unafikiri unamwabudu bado hujaanza kumwabudu. Haleluya. Ongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongeze. Kwa sauti ya upole, mimi nipungue, mimi nipungue, wewe Yesu, wewe uongeze. Mimi nipungue tena Yesu, mimi nipungue, uongezeke hapa kanisani, kule kazini. Mimi nipungue Yesu, we. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Ongeza sauti zaidi hapo, eh. Mimi nipungue, wewe Yesu, wewe ongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi Yesu mahali hapa kikawa kitovu cha watu kumjua Bwana. Ongeze, ongeze, ongeze. Kule kazini Bwana, kule kwenye masomo, kule kwenye ndoa yako, kule kwenye huduma Bwana ameweka. Anatamani aseme Bwana uongezeke wewe. Bwana uongezeke kwenye ndoa ile. Bwana uongezeke kwenye ile. Sema mimi unasikia kumwadhimisha Bwana. Unaweza kumwadhimisha Bwana pamoja na mimi. Uongezeke Yesu. Bwana wewe Yesu. Kuna maeneo unapitia, mwambie Bwana ongezeka hapa. Kule kwenye kazi yako, Yesu atembea na wewe. Haya ni maombi yetu mchana wa leo. Haya ni maombi yetu mchana wa leo. Bwana, hebu sema neno machache. Sema neno machache. Hakuna aliyemwabudu Yesu akabaki kama alivyo. Hakuna aliyetoa muda wa kumwabudu Yesu akabaki kama alivyo, akabaki kwenye ile shida. Umesikia kuhani wa madhabahu akisema alimuona Bwana akiwachomoa watu, alimuona Bwana akiwatoa watu. Hebu sema neno machache, sema kwa ajili yako, sema katika jina la Yesu. Bwana, ongezeka kwa kijana yule, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, usinyamaze. Hebu sema neno unayotamani, Yesu ongezeke. Wengine mahali hapa ni wafanyakazi wa serikali, wengine mahali hapa ni wafanyabiashara, wengine mahali hapa ni Mungu amesema ndani yao habari ya wito wao, habari ya kazi hiyo. Mwingine hajawahi kuonja kipawa cha Roho Mtakatifu. Haya Bwana wewe, Mungu umeahidi ahadi iliyo bora kwa kanisa. Bwana, na kuruhusu uongezeke maeneo yote. Bwana, achilia neema unyenyekevu, neema unyenyekevu pale ambapo Na watu hao wameacha mambo yao, wamekuja kukuabudu Yesu. Kwa nini wewe Mungu usilinganishwe na chochote kwenye maisha yao? Daudi anasema hawa wanataja magari yao, hawa wanataja farasi zao. Mtu mmoja anaweza akajivunia mume wake, anaweza akajivunia position ya kazi yake, lakini mtu mmoja aliyefika hapa ajivunia sema nina jina la Bwana. Haufanani na kitu, haufanani na kitu. Bwana hufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi. Bwana haufananishwi na kitu. Tunatamani kutembea mambo haya. Unaweza ukainua sauti yako, ungana na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa. Hebu inawezekana hujawahi kuomba maneno machache kwa ajili ya kuhani anayekulea. Hujawahi kutamka ukiwa umejaa uwepo wa Bwana. Hebu ungana na mimi kutamka maneno machache kwa ajili ya mchungaji kanisa la mahali hapa. Ungana kuomba kwa ajili ya mambo mnayoendelea nayo hapa. Kama ni ujenzi, hebu sema maneno machache. Bwana afananishwe anayefanya mambo makubwa. Mchungaji anayelea hii madhabahu, Bwana amemwahidi, ameona. Na sisi kama watoto tunasemelea kwako Bwana, tunatamani yatokee, tunayapokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante. Yeah. Unaweza ukanyamaza kimya kidogo, ukiendelea kumwasilisha Bwana. Ona mchungaji wako anatoa muda wake, anakuombea wewe. Wewe hujawahi hata kufunga masaa 12. Muombee mchungaji wako. Hebu siku ya leo mwambie Mungu, nipe neema ya kusimama na kuhani wa madhabahu hii. Nipe neema ya kuambatana naye kwenye maono uliyoweka ndani yake. Yesu Mwokozi, tumekuwa na shida ya washirika wengi, badala ya kumuunga kuhani maono alionayo, wanasimama kumpiga vita. Inawezekana nasikia maneno haya, mimi sikujui, Mungu ndo anakujua. Mwambie Mungu, naomba unipe neema ya kusapoti maono haya ulioweka ndani ya mtumishi wako. Yesu Mwokozi, Bwana wa majeshi. E Mungu, inawezekana uelewi, inawezekana uelewi.
Inamfanya aache kazi kule aliko, aje mahali hapa madhabahuni, atamie hii madhabahu ili itoe matokeo ya maisha yako. E Bwana, na saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na hii ndio Bwana umeiweka hapa, umeiweka hapa Yesu, umeiweka hapa Yesu, umeiweka hapa Bwana, umeiweka Mwokozi, umeiweka Mwokozi, umeiweka Mwokozi. Umeiweka Yesu, umeiweka Yesu. Yesu Yesu. Hatuna maneno mengine zaidi ya haya.
Jambo la kumwambia Yesu, mwambie Bwana yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Bwana yuko kututetea, yuko kukufuta machozi. Hebu shika maneno ya kuhani wa madhabahu hii. Yo kuhani wa milele amemtumia, akasema yuwaona watu wakibebwa, aliwaona watu wakiinuliwa tena. Pengine ni wewe unayeshangaa haumwambii Yesu, pengine ni wewe kijana, pengine ni mimi. Wewe Bwana, wewe asante Bwana, asante Mwokozi, pokea sifa, uinuliwe Bwana, utukuzwe, uabudiwe, uheshimiwe milele milele. Bwana, tunazishua, tunazivua taji zetu Bwana, tunaleta kwako, tunaungana na maserafi na makerubi. Receive Bwana, pokea utukufu Bwana, uinuliwe. Asante Bwana. Weka agano na Bwana. Hebu mwahidi Mungu. Kwenye uwepo wa Bwana kuna maagano. Mwahidi Bwana, mwambie Bwana, mimi Mungu, kuanzia sasa ni mimi na wewe. Mwambie Bwana, ni mimi na wewe. Dunia irudi nyuma, Yesu atangulie mbele. Hebu mwahidi Bwana, mwahidi Bwana. Inawezekana ulijitahidi, kuna mambo yalikuwa yanakurudisha nyuma, lakini kwenye uwepo wa namna hii, hebu mwahidi Bwana. Inawezekana wewe ni mama wa ndoa, humuelewi mume wako, mwahidi Bwana. Inawezekana ni kijana, huelewi unaenda wapi, hebu mwahidi Bwana. Mwambie Bwana, endapo ukinigusa nitafanya hivi, nitaenda kule, nitahubiri. Yesu, Yesu. Oh. Hii ni shukrani, unaweza kusimama mahali ulipo. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Hebu nisikie kanisa lote. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu, peke yangu sitaweza. Ukiona mbele kuna mambo mengi, uwe nami. Hebu sema tena, wewe ombi langu. Unaweza ukainua mikono yako juu ukamwambia Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Yesu makofi. Unamwambia Bwana, ni kweli kule kazini siwezi kuingia peke yangu. Ni kweli kule kwenye ndoa ile huwezi kwenda peke yako. Ni kweli kule darasani kule kwenye zile moduli huwezi kwenda peke yako. Lazima uende na uwepo wa Bwana. Ni kweli kule sokoni huwezi kwenda peke yako. Lazima uende na Bwana. Muziki, nyamazeni kimya muziki. Hebu nisikie wote, ombi langu. Ombi langu peke yangu sitaweza, uwepo wako wewe Yesu uwe nami. Ombi langu. Kanisa, tukiri hayo maneno, tunahitaji mambo makubwa kwenye kanisa la Bwana. Sitaweza,
Uwepo wako Bwana
uwe nami.
uwe
Kinanda cha chini, kinanda cha chini. Ombi langu,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
kibodia Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
drums ya chini, snare, bassist, bassist,
uwe nami.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu,
weka agano na Bwana, weka agano. Mungu akienda na wewe kule, wewe utamfanyia nini? Utamfanyia nini?
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Kwa sauti ya furaha.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
Somebody shout Yesu makofi. Amen. Hapa ndipo pa kujiachia. Ukisikia kanisani hapa, hata kama naishi mbali, ukisikia kuna mkesha wa kuabudu hapa, wewe kimbia, njoo uungane na wana praise, na Mungu atakuwa anakutana na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana wewe.
Yes. Katika uwepo tunaendelea na uwepo huu. Yes. Asante. Asante. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen, amen.
Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Hakuna aliyechoka. Hebu chukua kitambaa chako namna hii. Hebu jifute jasho, tunakwenda kumalizia sasa. Jifute jasho. Jifute jasho kabisa vizuri. Hakikisha jingine jasho limekuja. Amen. Hakikisha jingine jasho limekuja. Mungu akubariki. Tunakwenda kumalizia, tunamshukuru Mungu. Najua Bwana amefanya mambo makubwa. Amen. Amen. Wangapi wanaamini Bwana amefanya mambo makubwa katika maisha yao? Wangapi wanaamini Bwana amefanya mambo makubwa? Hebu ongeza tena mkono mwingine, mchapie Bwana Yesu makofi mengi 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 na vigelegele. Hebu tuende namna hii. Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Jehova Shama, tumekuja kukusifu milele twakupenda. Jehova Shama, Jehova Shama, Jehova Shama. Ayaya, music. Jehova Shama, tumekuja kukusifu milele, tunakupenda. Jehova Shama, tumekuja kukusifu milele, tunakupenda. Kwa matendo yako makuu, sisi Bwana tunakusifu. Kwa uweza wako mkuu, Baba twakutukuza. Kwa matendo yako makuu, sisi Baba tunakusifu. Kwa uweza wako mkuu, Baba twakutukuza. Jehova Shama, tumekuja kukusifu milele, tunakupenda. Jehova Shama, Jehova Shama, Bwana Yesu. Mahali hapa kuna connection na ikulu ya mbinguni. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Bado sijaona. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Fahamu wote. Alo mbinguni. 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 Nataka nyumba. Nataka nyumba. Nataka nyumba. Nataka nyumba. Fahamu wote. Bado sijaona wadada. Bado sijaona wadada. Wadada, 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 wadada. Wadada tupige simu. Wadada shikeni simu wadada. Wadada, wadada. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka mme. Nataka mme. Nataka mme. Nataka mme. Wadada wote. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka mme. Nataka mme. Nataka mme. Nataka mme. Wadada wote. Bado sijaona wakaka. Wakaka, wakaka, wakaka. Wakaka wa Yesu, wakaka. Hebu inua mkono namna hii. Tukapige simu tena. Tukapige simu tena. Tukapige. Alo mbinguni. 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 Nataka mke. Nataka mke. Nataka mke. Nataka mke. Nataka mke. Wakaka wote. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka mke. Nataka mke. Nataka mke. Wakaka wote. Bado wanafunzi wanatafuta sana GPA. Wanafunzi wanatafuta sana GPA. Wengine kufaulu. Tupige simu. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka GPA. Nataka GPA. Nataka GPA. Nataka GPA. Wanachuo wote. Tukamalizie sasa kazi. Wangapi wanataka kazi? Wengine wana kazi lakini wanatamani waongeze viwango vingine. Amen. Hey, uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Tukapiga simu ya mwisho. Uko tayari? Uko tayari? Ye. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka kazi. Nataka kazi. Nataka kazi. Nataka kazi. Fahamu wote. Twende, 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 twende. Macho yameona, masikio yamesikia, matendo yako ni makuu, e Bwana Yesu we. Macho yameona, masikio yamesikia, matendo yako ni makuu, e Bwana Yesu we. E Bwana Yesu we. E Bwana Yesu we. E
Favor like Jesus.
Nobody.
Nobody, nobody, nobody shows favor like Jesus.
Yeah. Nobody shows favor like Jesus.
No, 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 nobody like Jesus.
Nobody like Jesus.
No, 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 no. Come you help me say nobody.
Nobody.
Nobody shows favor like Jesus.
Favor.
Nobody, nobody shows favor like We say no.
Yeah.
Nobody.
Yes. Yeah.
Take it up.
Nobody like Jesus.
He's a savior. He's a healer. There is no, no, no.
Yeah.
He is faithful.
Let's go. Yes.
Wonderful. There is no, there is no. Nobody.
Nobody like Jesus.
He's invincible.
Yeah.
Incredible. There is no.
There is nobody like Jesus.
He's incomparable. Indestructible. There is no.
Nobody like Jesus, man. Yes. Yeah.
Nobody.
Nobody like Jesus. Ain't nobody like Jesus, man.
Nobody like
Jesus. Yeah. Nobody like Jesus. The blind will see, the lame will walk.
Nobody.
See, planet shaking from here to Asia.
Nobody.
I'm so rich, 'cause ain't nobody like Jesus. He freed us. Ain't nobody like Jesus. Redeemed us. 'Cause we the new breed. I'm on that never be. 'Cause bringing that Jesus.
Nobody. No, no, no. Nobody like. Nobody. Say no. Nobody. No.
Utaweza kusema maneno machache kwa kinywa chako ya kumshukuru Mungu. Lakini nimshukuru Mungu sana kwa kanisa zima, kwa jinsi ambavyo tumejitoa kwa wiki nzima kuhakikisha kwamba tunamfanyia Mungu ibada ya sifa. Na kwa hakika Mungu ameiona mioyo yetu na Mungu amekwisha kuachilia thawabu yetu. Nilisema tunapokea mara 100 kwanza hapa na kisha uzima wa milele. Kwa unapotoka mahali hapa, amini ya kuwa Mungu amekupa mara 100 hapa na kisha uzima wa milele. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante kwa ibada hii nzuri uliyotufanyia. Tupe ibada nyingine tena kwa wakati mwingine katika viwango vyenye kukupa wewe Mungu utukufu. Mwambie vile ambavyo unaweza ukamshukuru Mungu kwa dakika moja tu. Mungu atatazama hayo maneno na yanayotoka katika moyo wako na kwenda kufanya zaidi ambavyo tumeweza kumuomba katika siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumeimba hapa, e Bwana, nobody like Jesus. Ni kweli kabisa, e Bwana, hakuna mtu kama Yesu, hakuna Mungu kama Yesu, hatuna mwingine kama Yesu. Ni wewe peke yako Bwana. Wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo na mwisho, wewe ndiye furaha yetu, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye uzima wetu, wewe ndiye ushindi wetu, wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ni kila kitu Bwana, wewe ni vyote katika vyote, tumaini la wokovu wetu. Wewe ndiye kila kitu Bwana, katika kila kitu. Mungu tunakushukuru, asante kwa ibada hii ambayo Bwana umetupatia. Asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako, asante kwa uwepo wako katikati yetu e Bwana. Asante hata kwa ile minyororo ambayo siku ya leo imevunjika vipande vipande. Asante kwa ajili ya yale mageti ya chuma yaliyobomoka na kuachwa wazi. Asante kwa ajili ya mbingu zilizofunguka na kuachilia baraka. Asante kwa malaika zako uliowatuma ili kutubariki na kutulinda. Asante Bwana kwa uponyaji wako hata kwa familia ile ambao walikuwa ni wadhaifu. Yesu umewaponya, Yesu umewaganga, Yesu umewainua. Yule Umemtia nguvu tena, umempa tumaini tena. Aliyekuwa hana wokovu, siku hii ya leo Bwana amepokea wokovu. Kila mmoja kwa nafsi yake, Mungu umezungumza naye, Baba umemgusa, nami ninakushukuru kwa ile mvua yako ya baraka ambayo Bwana umeiachilia. Asante Bwana kwa baraka zako, asante Bwana kwa baraka zako, asante Bwana kwa baraka zako. Mahali palipo na jangwa, mito inaenda kumiminika. Mahali palipo na ukame, chemichemi za uzima zinaenda kububujika. Tunaenda kuona wokovu wako tangu dakika hii Bwana, tunazitangaza fadhili zako. Tukufananishe na nini? Wewe Mungu hauna wa kufanana nawe. Tukulinganishe na nini? Hatuna kama wewe. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Jina lako Mungu likazidi kudumu katika mioyo yetu na maisha yetu, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako Bwana wanapotoka katika malango haya, ninatamka baraka zako zikaende pamoja nao, zikawape kufanikiwa, zikawape kibali, zikawape heshima, zikawape utajiri, zikawape afya njema, zikawape amani katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego iliyotegwa njiani ninaitangua kwa jina la Yesu, na wote walioitega mbele yao wakanase wenyewe katika jina la Yesu. Njia za adui zetu zikawe ni giza na utelezi. Malaika zako Bwana wakawafuate adui zetu nyuma, wakawapige kwa upanga na kuangusha kabisa katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Mungu, tutaimba ya kuwa wewe ni wokovu wetu, wewe ni ushindi wetu, wewe ni uzima wetu. Tupe neema tena Bwana katika wiki hii, e Mungu wa mbinguni, tukaongezeke, tukaongezeke katika kila eneo, tukakuone Bwana. Tutakaporudi katika ibada nyingine, tukaseme hakika Mungu ni wokovu wetu, hakika Bwana ametusaidia, hakika yeye ni Ebeneza. Utuwezeshe Bwana, utusaidie Mfalme. Tazama e Bwana juu ya baraka zako kwa ajili ya sadaka za ujenzi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, zaidi ya ulivyonionyesha, baraka zako Bwana zikaachiliwe juu ya watoto wako mahali popote walipo. Wengine wako mahali hapa, wengine wako mbali na mahali hapa, lakini Mungu wametoa sadaka zao kwa imani, wakijua kuwa uko Mungu mahali hapa, nami ninakutuma katika maisha yao mahali popote pale walipo. Mungu kawakumbuke, likumbuke kanisa lako mahali popote lilipo, tulioko mahali hapa na waliotawanyika mahali mbalimbali, lakini mioyo yao wameielekeza katika nyumba yako. Baba, uwakumbuke, unawajua kwa majina yao, unawajua kwa mioyo yao. Ninatamka upendeleo, ninatamka heshima, ninatamka amani, ninatamka baraka katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima ni zako Mungu wa mbinguni. Pokea wewe peke yako Bwana. Tunanyenyekea kwako wewe Mungu, ukatuinue kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana hata kwa mahitaji yetu yaliyoko kwenye masanduku haya. Ni wewe Mungu umefanya, ni wewe Bwana umetenda. Sifa na heshima ni za kwako Mungu wangu, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tendeni na amani ya Bwana. Mungu akubariki sana. Kwa wageni nitaomba tuonane dakika moja hapo ili tuweze kufahamiana vizuri na kisha tutatawanyika. Twendeni na amani ya Bwana. Mungu awabariki sana Asaph team. Mungu awabariki sana timu ya kwaya na idara zote. Amen.